Fungua katika Biblia yako kitabu cha Mathayo sura ile ya 9. Taanza kusoma mstari wa 35. Maandiko yanasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Haleluya. Tunaona hapa Yesu akiwa anaitenda hii kazi iliyomleta, ameingia sasa kwenye huduma. Ameingia kwenye huduma, ameshaianza huduma tayari, ameshawachagua mitume. Mitume anaanza kutembea nao, mitume wanaona ishara, wanaona ajabu, wanaona jinsi Yesu anavyowaponya watu, na hata ukirudi nyuma unaona jinsi Yesu anavyowahudumia watu, anawaponya, anawaweka huru. Haleluya. Na watu wengi walikuwa katika vifungo, watu wengi walikuwa katika hali ya kumilikiwa na nguvu za giza, watu wengi wamevamiwa na mapepo, watu wengi walikuwa kwenye mateso mbalimbali. Tunaona Yesu akiwaponya wakoma, tunaona Yesu akiwaponya waliokuwa na mapepo sehemu mbalimbali. Tunaona wale waliokuwa katika kando ya Wagerasi, tunaona jinsi alivyowaponya kina Bartimayo na wengine wengi tu. Tunaona jinsi ambavyo kazi na huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ikifanyika. Haleluya. Lakini kuna siku moja akiwa katika huduma, akienda katika miji na vijiji, akiwaponya watu waliokuwa katika vifungo, akiwafungua, akakaa akaangalia. Maandiko yanasema akaona watu wamechoka sana, watu wamemilikiwa sana, mapepo yamewashikilia sana. Akawaita wanafunzi wake akasema, njooni. Alivyoangalia akasema, tazameni jinsi watu wanavyoteseka, tazameni jinsi watu wanavyohitaji msaada wa kuhudumiwa. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Akasema tumuombe Bwana wa mavuno, haleluya, alete watendakazi katika shamba la Bwana. Ukiangalia unakuta Yesu alikuwa akipita akijaribu kuwatoa watu katika vifungo vyao hata kabla hajaenda msalabani, hata kabla hajaifanya ile kazi iliyomjilia, aliyekuja kumkomboa mwanadamu. Alianza kwanza kuwaponya watu waliokuwa katika magonjwa, watu waliokuwa katika dhiki, watu waliokuwa katika mateso, watu waliokuwa katika vifungo mbalimbali. Hivi vifungo unavyoviona leo havijaanza leo. Hali ya watu kumilikiwa na nguvu za giza na mateso hayajaanza leo. Toka kipindi cha Yesu Kristo watu walikuwa kwenye mateso yasiyo ya kawaida. Watu walikuwa kwenye mateso yasiyo ya kawaida. Watu walikuwa kwenye vifungo visivyo vya kawaida. Haleluya. Lakini katika yote Yesu anaangalia mateso ya wale watu, anaumia, anaumia kwa sababu maumivu ya wale watu, maandiko yanasema watu walikuwa wamechoka sana Sasa haijaainisha hapa, lakini kuna wengine wamechoka, wana vifungo, wengine wana mapepo, wengine wanaumwa, wengine wana kila kitu. Watu wako kwenye vifungo sana. Kama hapo napoona, si unaona tunahubiri, unayo furaha na amani, unayo furaha na amani. Lakini kuna mwingine yule pale yuko kwenye vifungo ndo anafunguliwa. Haleluya. Watu walikuwa kwenye vifungo sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akipita alikuwa akiwaona watu kama hawa, maelfu kwa maelfu, waliokuwa katika umiliki wa nguvu za giza, wapo kwenye mateso. Haleluya. Sasa haya mateso ni yanayoonekana na yasiyoonekana. Kuna mtu mwingine unakuta amevaa tai, amevaa suti yake. Usipoelewa hayo unaweza ukasema, Mungu, ninaomba niwe kama yule. Baba, yote ya kule yalete. Baba, yalete, yalete Baba. Huelewi tu. Unadhani ya kwamba wenye mateso ni wanaoumia, wanaougua, wanaolia. Wapo waliovaa tai, wako kwenye mateso kuliko wewe. Kwa hiyo yapo mateso yanayoonekana na mateso yasiyoonekana. Wapo ambao wakiumia wanapiga kelele, wapo ambao wakiumia wanakaa kimya. Wapo ambao wanacheka lakini ndani wanaumia. Wapo ambao ukikaa hivyo wanapiga story lakini wanasema story hizi zikiisha, Mungu wangu, hawa watu wakiondoka ninarudi kwenye mawazo yale yanayoninyima raha. Ni vifungo, ni mateso. Jumla yake ni mateso. Haleluya. Sasa Yesu aliona haya, halafu akawaita wanafunzi akawaambia, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno alete watenda kazi shambani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa baada ya kueleza hivyo, maandiko yanaeleza wazi ya kwamba aliwaruhusu mitume wake waende sasa wakaanze kufanya kazi. Akawagawa, akawaambia ninyi wengine nendeni huku, wengine nendeni huku, wengine nendeni huku. Unaposoma pale kuendelea chini, unakuta Yesu aliwagawa mitume wake, akaambia nendeni mkaihudumie, mkafanye kazi. Akasema mkifika waponyeni wagonjwa, pozeni magonjwa yao, wanaoteseka tamkeni neno la kufunguliwa kwao, wenye shida amuruni zile shida ziondoke, wenye mapepo toweni hizo pepo wawe huru. Akawaruhusu wakaondoka, wakaenda wakafanya kazi ya Mungu huko, wakafanya kazi ya Mungu. Ndio mwanzo wa huduma ikaanza hivyo, mitume wakaendelea kufanya kazi ya Mungu. Sasa maandiko haya yanaonyesha umuhimu wa mtu mmoja kuivaa kazi ya kitumishi na kwenda kuvuna mavuno katikati ya watu waliochoka sana, walioteseka sana. Haleluya. Sasa ukisoma maandiko utaona, ukienda pale kwenye Waefeso 4 kuanzia ule mstari wa 21 pale, Waefeso 4:11 21, kitu kama hicho, akasema Mungu akainua wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Ameinua hizi huduma ili kumkamilisha Mkristo, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Ameinua watumishi. Sasa kuna kitu nataka tujifunze siku ya leo. Haleluya. Kwamba Yesu alipoinua watumishi, alipoanza kuwatuma wakatumike, tukiangalia kuanzia mitume, kuna kitu cha kujifunza pale. Yesu aliachilia upako kwa wale mitume waende wakaifanya ile kazi. Kwa Kinachotofautisha hawa mitume, unapoendelea kusoma hii sura ya 10, unaona alivyowatuma. Kinachotofautisha mitume na wale walioenda kuombewa ni nini? Wale walikuwa wana shida, si kwamba mitume walikuwa hawana shida, lakini kinachotofautisha mitume na wale wengine ni kilichoambatana na mitume baada ya kukubali kuenda shambani kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta wale mitume kuna anointing, kuna power, kuna nguvu iliachiliwa kwa wale mitume. Akaambia nyinyi nendeni mkaweke mikono, pozeni magonjwa yao, kemeeni pepo. Aliwaachilia na nguvu ya kwenda kufanya nayo kazi. Kwa tunaona hapa ya kwamba kumbe Yesu hakuwatuma tu bure, aliwapa vitendea kazi ambavyo ni ile power, ni ile anointing, ni ile nguvu, ni ile neema, akawacha wakaondoka nayo. Na walivyofika huko wakakemea pepo, pepo wakaondoka, wakarudi wanajisifia kwa Yesu, wanasema angalia tumetoa mapepo, angalia waliokuwa vilema wanatembea tena, vipofu wanaona tena. Yesu akasema msijisifie kwa sababu mnatoa pepo, jisifieni kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Sasa inaonekana kumbe ile kazi ilikuwa ni ya mafanikio sana. Wale mitume walienda kwa mafanikio makubwa sana. Kazi walioifanya haikuwa ndogo. Mpaka walivyokuja wakaanza kujisifia, kuna vitu walivyofanya wale mitume. Kuna nguvu iliachiliwa kwao. Sasa ni vyema sana mtu mmoja akaelewa ya kwamba Yesu alivyokuja kufa msalabani alikuwa amekuja kwa ajili ya kupatanisha, kutuweka karibu na Mungu, lakini kuachilia nguvu ya sisi kwenda kutumika. Haleluya. Na ndio kauli yake ya mwisho kabla hajapaa kwenye kile kitabu cha Marko. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi, angalia, hawakutumwa bure, hata wewe hukutumwa bure. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watafanya nini? Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Halafu amesemaje pale mbele? Marko 16 mstari ule wa 15, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi, mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa huu mwaliko na hili agizo halikuwa kwa ajili ya wachungaji tu. Hili agizo lilikuwa ni kwa watu wote. Tunatakiwa tufanye hii kazi. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa kuna mtu mmoja anaweza akawa amekuja hapa anaumwa, haleluya, au ana mateso, halafu akasema hivi, leo nimekutana na somo gani hili jamani, Mungu wangu, somo linahusu utumishi, wakati mimi nataka niwekee mikono nipokee uponyaji. Mwingine amekuja hapa na shida yake, anauliza sasa hii somo nimekutana nalo vipi tena? Mimi nataka hili somo ningeletwa lile somo lile la kwamba pokea, pokea, amen, pokea, pokea, amen, pokea. Lile ndio lenyewe lile. Akisema pokea, mimi si ndio ningepokea sasa. Sasa nataka nikwambie hili somo ndio lenyewe sasa. Subiri nikuonyeshe. Subiri nikuonyeshe. Hili ndio lenyewe. Kwa wewe unayeumwa, hili ndio lenyewe. Haleluya. Kwa sababu hili litakuonyesha, somo hili leo litakuonyesha kwa nini unaumwa.
Sio litaachilia uponyaji tu, litakuonyesha kwa nini unaumwa. Kuna mtu mwingine amekuja anasema, yani mimi napitia magumu sana. Mchungaji, yani angejua leo mimi ndoa yangu leo, angenyoka moja kwa moja kwenye ndoa. Sikiliza, hili ndio somo lenyewe, litakuonyesha kwa nini unapitia magumu kwenye ndoa. Litakuonyesha. Mchungaji angeomba tu afya, aweke tu mikono, muda wa kuombea ufike tu niwekee mikono. Akiweka hapa alafu aniwekee na hapa kwenye mguu, naanza kutembea hapo hapo. Sikiliza, hili ndio litakalo kutembeza ukiwa umekaa. Yaani hapo umekaa unaanza kupokea dozi hapo hapo. Kwa sababu kuna siri za ufalme zitafunuliwa, halafu utajua kwa nini unaumwa, kwa nini unapitia hali ngumu ya uchumi, kwa nini unapitia changamoto kwa watoto, kwa nini unapitia mambo magumu ambayo kwako wewe yanakuwa magumu. Ukikaa hivyo unasema, yani huyu mchungaji hajui tu unayoyapitia. Yes, mimi sijui unayoyapitia, lakini Mungu wangu anajua unayoyapitia. Na hii yeye ni ya kwako leo hii. Kwa sababu maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, si amini atafanya nini? Atahukumiwa. Sasa angalia huko unakoenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, huko kwa lugha nyepesi sana ni kumzalia Bwana matunda. Kama kuna mtu anaelewa? Yaani ukienda ukamhubiria mtu halafu ukamuombea akapona, ama ukasema mambo ya kuombea Bwana, wacha nimkaribishe tu basi aje wapi kanisani. Kitendo cha wewe kufanya hiyo kazi, umeingia kwenye level nyingine ya kitumishi ya kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Na unapoenda kwenye level ya kitumishi ya kumzalia Bwana matunda, usisahau kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Unapofika level ya kumzalia Bwana matunda, ni yeye aliyesema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi shambani. Haleluya. Halafu akasema Marko, enendeni ulimwenguni kote sasa mkafanye mavuno. Haleluya. Unapoingia kwenda kufanya mavuno, ukiyaleta mavuno umemzalia Bwana matunda. Na ukishafika level za kumzalia Bwana matunda, kimbia moja kwa moja mstari wa 15 katika kitabu cha Yohana. Tunaanza ule mstari wa kwanza, sura ya 15 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu linalozaa, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Umefika mpaka hapo? Kila tawi lisilozaa hufanya nini? Huliondoa. Alafu anasema hivi, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mpaka hapo utaanza kugundua kwa nini unaumwa, kwa nini unapitia unayoyapitia, kwa nini unapitia magumu. Anasema kila tawi lisilozaa hulikata, na kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Unahitaji kusafishwa magonjwa unayoyapitia. Unahitaji kusafishwa hali ngumu ya uchumi unayopitia. Unahitaji kusafishwa ndoa yako. Unahitaji kusafisha uchumi wako. Unausafishaje uchumi? Kwa kumzalia Bwana matunda. Kila tawi linalozaa ulisafisha. Oh, kuna mtu anaelewa? Unajua kuna watu huwa wanapenda kukimbia majukumu. Ninaomba usiwe wewe. Haleluya. Kuna watu wanapenda wao kuombewa tu. Mchungaji, naomba uniombee. Mchungaji, naomba ufanye nini? Uniombee. Unajua kinachotokea pale ni nini? Kuna nguvu ambayo inaachiliwa kwangu, ambayo imeachiliwa kwangu kama mtumishi kwa ajili ya watu wengine.
Ambayo ile nguvu ukija unahitaji kuombewa, nikiweka mikono ile nguvu inatoka ndani yangu inakuja kwako. Kwa sababu gani? Mungu ameiachilia nguvu ndani yangu kwa ajili ya kuwaombea na kuwahudumia watu wengine. Kinachofanyika ni nini? Ile nguvu inayokuwa ndani yangu inaanza kunilinda mimi kabla haijakulinda wewe. Inaanza kuniponya mimi kabla haijakuponya wewe. Inaanza kunihudumisha mimi kabla haijakuhudumisha wewe. Kwa hiyo chochote kilicho ndani ndio nitakachokitoa. Kwa hiyo nitakatoa kile ambacho Baba amekiachilia ndani yangu. Ninaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapokea afya. Anayeponya ni Mungu mwenyewe kupitia mimi. Kwa hiyo mimi amefanya niwe mtumishi wake. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto anasema hivi, ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mstari wa kwanza, anasema watu na watujue ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme wa Mungu. Kwamba Mungu ameachilia anointing, ameachilia upako kwetu kwa ajili ya kumhudumia mtu mwingine. Kwa hiyo ninaponyanyuka na kukuwekea mikono, kuna kitu kinaondoka ndani yangu kinakuja kukuhudumia wewe, kile ambacho Bwana amekiconnect. Sasa ili kile kitu kiwe kwako, namba moja, inatakiwa wewe ukubali. Ukubali. Umwambie Roho Bwana, ninahitaji kutumika. Siku utakao kubali kwamba Roho Bwana anahitaji kutumika, ile anointing, ule upako unakuja ndani yako. Ule upako ukija ndani yako, wewe umebeba kitu cha Mungu. Sawa sawa? Umebeba kitu cha Mungu. Na kwa sababu umebeba kitu cha Mungu, Mungu anakuangalia kwa sababu una kitu chake ndani. Kuna hazina umeiweka. Wangapi nyumbani kwao na vibubu? Kimewekwa hata kama hakina, si una kibubu? Kibubu kazi yake ni nini? Sikutumbukiza zile nini mle? Ti. Unatumbukiza mle. Una mia ngapi unatia mle, si ndio? Una mia ngapi unatia mle kwenye kibubu? Mimi pia nikatishaga tamaa vyema kukiweka afu navunja siku hiyo hiyo. Hela iko hapo hapo, yaani mimi kibubu cha hela iko hapo hapo afu nihangaike. Sina nauli, Mungu wangu, naanza kuhangaika kibubu siki hapa. Leta nyundo. Pa, chukua nauli unaondoka. Unajua kuna watu watakagi shida. Unajitesa wakati kibubu kiko hapo. Piga nyundo, unachukua sasa nitakinunua kingine, nitaanza tena upya. Unanunua kingine, yani kabla hata hela ya kibubu ulionunulia haijafika ushagonga nyundo tena. Baadaye unaamua kusema mimi na vibubu sio marafiki, hatuna mahusiano na nini na vibubu. Mnacheka, kuna watu washapiga nyundo sana. Mwingine anasema ni wewe bwana mchungaji hujui mimi jana tu ndio nimevunja. Hivi kama kibubu umeshaweka hela humo nyingi, sawa? Inategemeana sio unaweka chengere chengere, labda kama unaweka 10,000 10,000 humo. Alafu umeweka. Alafu umeweka 10,000 nyingi. Alafu unaona kabisa kama kimeanza kuenea enea hivi. Kwanza kuna mwingine anakihamisha kwanza, kama ikiwa kinazagazaga anakihamisha, anaenda kukiweka wapi? Sehemu ambayo hamna anayefikika. Hakifiki. Sawa sawa eh? Bado kuna wajanja wanatumia spoko, unashangaa yuko kwenye kibubu chako. Duniani hapa kuna majaribu mengi, haleluya. Sasa unaenda ukificha kile kibubu. Kile kibubu kabla hakina hela, unaweza ukakiweka hata hapo, si ndio? Kwa sababu hakina nini? Na wewe unajua sikuwahi tumbukiza kitu humo. Kwa kitaanza hapo, wewe leta hicho kibubu, wewe angalia msikivunje, hakina kitu. The moment utaanza kuweka hela mle tu, alafu ukagundua ya kwamba hela uliyoweka mle inaweza ikatatua tatizo, unaanza kulinda kibubu. Unakichukua, unakihamisha, unaenda kukiweka sehemu fulani. Kuna wengine akitaka kuondoka anafunga mlango kwa sababu kibubu kiko ndani. Muda mwingine akiona kama haelewelewi anakichukua, unakuta kwa wiki kimeshahamishwa kama mara mbili. Imradi utafuta usalama, anakiweka huko. Sasa huko atakiona, anakichukua, anakiweka huku. Huku baba nani anaweza akakiona, anahamisha.
Kibubu hichi anakificha huko. Kinachokufanya uhamishe kile kibubu na kukilinda ni nini? Ni ile hazina uliyoweka wapi? Ndani. Sasa sikia nikwambie, ukiwa sio mtumishi ni sawa na kibubu kisicho na kitu. Kikae pale, kikae pale. Thamani ya kile kibubu ni hela ulionunulia kile kibubu. Lakini ukishaanza kuweka hela mle ndani, unakilinda kwa sababu thamani ya kibubu sio ile hela ulionunulia kibubu, bali na hela zilizo ndani ya kibubu. Kwa hiyo lazima unielewe vizuri sana, unapokuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakutunza kama kibubu chenye hela. Ndani kuna upako, ndani kuna anointing, ndani umebeba uzima wa mtu mwingine, umebeba amani ya mtu mwingine, umebeba ulinzi wa mtu mwingine, kumwombea mtu mwingine. Mungu anaanza kukibeba sasa, anakulinda kama kibubu chenye hela. Atakuhamisha hapa, akiona kama hapa ajali zitatokea, anakuambia panda gari hili. Akiona ili gari uchukua, boda boda usipande. Anaanza kukulinda kwa sababu kuna hazina ndani, kuna kitu ndani. Na ndio maana ya maandiko anaposema tawi lisilozaa linafanya nini? Linakatwa. Ndio maana leo unapanda bodaboda, unaanguka, unahifadhi huo mguu, unaanza kuchechemea wiki tatu. Sasa uchechemea tu hata mwezi, kwa sababu hata unaenda wapi? Uko nyumbani tu, hujawahi hata mshuhudia jirani yako kwamba karibu kwa Yesu, hujawahi mwambia hata jirani yako Yesu anaponya. Sasa hata kama hukuwahi endaga hapo, ukitunza mguu wiki 5, Mungu ana shida gani? Ana shida. Kwa sababu mtu haujazaa matunda, haumzalii Mungu matunda. Ana haja gani ya kukwambia usipande bodaboda hiyo tupata ajali, panda bodaboda hii? Ana haja gani? Hauzai matunda. Lakini ukizaa matunda, bodaboda yenye ajali, unaweza ukasababisha bodaboda isipate ajali kwa sababu anayezaa matunda ameipanda. Unaweza ukasababisha gari lisipinduke kwa sababu kuna mtu mmoja aliyezaa matunda amelipanda lile gari. Unaweza ukasababisha hii nyumba isiwake moto hapa kwa sababu kuna mwenye haki huyu mmoja anayejulikana. Angalia kipindi kile cha Nuhu wanaenda kuiangamiza Sodoma. Ibrahimu anamuuliza yule malaika, je, wakipatikana 100? Anakuambia sitaangamiza. Wakipatikana sitaangamiza. Kwa sababu gani? Mtu mmoja anayemzalia Bwana matunda anaweza akaokoa Sodoma yote na Gomora yote. Kwa mtu huyu unamzalia Bwana matunda. Hiyo sifa usiseme Mungu tu anayo, ameiweka hadi kwetu. Kuna watu wanakaga na mpapai dume kwao. Wana hapa analima mapapai hapa. Ushaikaga na mpapai dume? Kwanza mtu kiuchungulia tu ukaona unapanda tu, unazidi kurefuka tu, mpapai unarefuka tu, halafu mpapai mbona unaenda juu? Halafu kiangalia hamna kitu. Watu hawasumbuki. Cha kwanza ana stop kumwagilia kama alikuwa anamwagilia. Cha pili kama alikuwa anaweka mbolea anafanya nini? Ana stop. Cha tatu ni nini? Kwa sababu gani? Ni mpapai usiozaa. Kuendelea hivi, ni mjinga gani duniani hii tutakaona anaamka asubuhi anaenda kumwagilia mpapai dume, ilishageuka ua basi hilo tena, kwa sababu halizai. Na vipi papai? Kuna vipapai siku hizi vya kisasa kinanyanyuka hivi kidogo tayari kishatoa mapapai kama 6 7 8 hivi. Kinanyanyuka tena kidogo kimepoa mpaka kinataka kuanguka hivi. Mkulima anachukuaga kitu anaenda kusaidia kumshikilia ule mpapai usifanye nini? Kwa sababu gani? Umebeba matunda. Mpapai dume hata ukilala hivi ndo anaumaliza sasa, bora umeshuka, ndo anaukata. Kwa sababu hauzai nini? Matunda. Tawi lisilozaa, tawi lisilozaa linakatwa. Tawi linalozaa linasafishwa ili lizidi kuzaa sana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna mahali huwezi chomoka kwa maombi. Kuna mahali utachomoka kwa kumzalia Bwana matunda. Kuna hali fulani hivi ukianza kumzalia Bwana matunda utachomoka tu.
Kwa sababu haiwezekani mchungaji akakuwekea mikono wenzako wakapona, wewe usipone. Lazima uangaliwe kuna shida gani. Lazima uangaliwe. Mbona wewe anawekea mikono anapona, alafu huyu kila siku? Mungu ni Mungu wa haki, ni mwaminifu, anatuwazia mema, hakuna lisilowezekana kwake, lisiloshindikana kwake, yote yanawezekana. Why halitokei kwako? Lazima tuangalie kona nyingine. Lakini nakuhakikishia kwa kumzalia Bwana matunda, hiyo ni gia ambayo huwa hairudi nyuma. Mzalie Bwana matunda kuanzia leo. Amua kwanza kumzalia Bwana matunda. Watu hawajielewi hili, na ndio maana unakuta uko kazini kwako hujawahi hata kumkaribisha mtu kwenye ibada hapa, ila wewe unakuja. Kama pangekuwa pabaya umekuja kufanya nini? Kama pangekuwa pabaya umekuja kufanya nini? Na kama ni pazuri, mbona hujamkaribisha mwenzio? Na kama ulishawahi pona ama umesikia mwenzio amepona, mbona hukumkaribisha naye umwa? Umeona mtu ana mapepo, mbona hujamleta? Kama bwana sikia, mimi sitaki kuyachokoza hayo madude yako. Mimi bwana hayo siyawezi. Twende. Kuna mahali utaenda kufanya nini? Kupona. Twende. Ni kumzalia Bwana matunda. Huyo mtu akija hapa akiwekewa mikono, apone asipone, wewe hesabu yako imeingia. Umeshamzalia Bwana matunda. Kesho tena unamleta na mwingine. Kesho kutwa unamleta na mwingine. Ajali ikitaka kutokea, malaika wanasema we. Hey, wanataka kuleta ajali, unamuona huyu. Unamuona huyu. Lakini kama humzalii Bwana matunda, ajali inapita wa Mungu wangu, haya leo nimeanguka. Kuna watu wanaanguka na bodaboda kwa mwezi mara 6. Angalia, zipo baraka kwenye kumtumikia Mungu. Kila mtu anayo nafasi ya kutumika. Hauwezi ukajisingizia. Mwenye anayesema saizi kwamba analo singizio la kutokutumika, anyoshe kidole, aseme mimi siwezi kutumika kwa sababu hii. Alafu kisha shusha kidole, wewe ni mpapai dume. Hakuna excuse kwa Mungu akitaka kutumia. Tena sio jinsi wewe utakavyo, jinsi yeye atakavyo. Kuna watu wanapitia changamoto kwa sababu wamegoma kutumika. Kasome kitabu cha Yona utaona. Yona kazamia pale, amegoma kwenda Ninawi. Akaingia pale akauchuna kimya kwenye ile boti, alafu inaenda. Boti ikaanza kupata dhoruba. Ilivyoanza kupata dhoruba, wakasema hebu tupige kura, nani anayesababisha hii dhoruba? Maana wameshatupa mashehena, tupa labda tumejaza sana, tupa. Wakasema hapana, tumeshatupa vya kutosha, boti bado inapata dhoruba, shida iko wapi? Wakasema tupige kura, tupige kura. Walipopiga kura wakakachungulia Kayona, akasema aka kanaweza akawa ndio shughuli yaka. Kakajisalimisha akasema kweli jamani, mimi ndio shida humu ndani. Sasa sikia Yona, tufanyaje? Akasema jamani, tunaomba tu Mungu tupe neema, huyu mtu tumtose. Maandiko yanasema Mungu alishamwandaa samaki. Mungu alishamwandaa nini? Samaki. My friend, samaki aliandaliwa. Ile Yona anatupwa hivi, samaki amekaa hivi. Ile Yona anatupwa tu, samaki ni jubwi. Yona yuko ndani. Kwa sababu amegoma kwenda wapi? Ninawi. Amekaa humo ndani kwenye tumbo la samaki. Yona sasa amelegea kiasi kwamba baba, ukiniambia nende huku naenda, ukiniambia nende huku naenda. Yaani yuko amesabajika, amelojeka humo ndani. Huwa napataga ile picha ya Yona. Kwa sababu muda mwingine huwa nafanyaga mazoezi nikiwa peke yangu. Mimi nikisoma Biblia usikae na mimi, unaweza ukacheka muda mwingine sana, kwa sababu wanaangalia mimi ni mtu wa kutafakari sana. Na yani naingia niliposoma hii ya Yona nikajaribu kujiziba pua na mdomo. Maana Yona kule alikuwa hapo hapumui kule kwenye tumbo la samaki. Wacha nione kama wacha ni experience alichokutana nacho Yona kwa siku 3.
Nikaziba pua na mdomo. Nilikuwa na jicho. Of course ndio utaratibu ulivyo. Ukiziba pua na mdomo jicho linafanya nini? Niliziba pua na mdomo nikakaa hivi, hata 20 haikufika. Nilihesabu hata 20 haikufika. Nikafanya hapa nimejiziba mwenyewe. Nimechanganyikiwa, nimetoa macho hivi. Unajiuliza Yona alikaaje siku 3 kule? Kama mimi 20 nimeshindwa kuhesabu. 1 hadi 20 nimeshindwa kuhesabu. Sasa wengine tukisema tufanye mazoezi hapa, wanaweza wasiwe waaminifu. Dao ukitaka kufanya mazoezi tunaita bounce, anashika mkono lake kama kiganja, anaziba pua na mdomo na vipi kwa wakati mmoja, na jicho moja analiziba hapo. Alafu tuone kama utaanza kupiga piga miguu, jicho linatoka hivi. Kwa sababu gani? Kuna namna unaweza kuona kama dunia inageuka inazunguka hivi. Sasa rafiki yangu Yona alikaa kule siku hizo kwa sababu aliambiwa asiende wapi? Aende Ninawi, na akagoma. Sasa kuna kituko huwa kinaniacha hoi, kwamba baada ya siku 3 nikajua kesi imeisha. Kumbe baada ya siku 3 unatoka afu naambia sasa nenda. Nenda kalitimize nini? Kusudi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu anasema bwana mimi hawezi kunikuta ya Yona bwana. Hata huko baharini sipiti sana. Baharini sifanye nini? Sikiliza. Samaki aliyeandaliwa sio kama yule wa Yona, lakini maumivu yake ni kama ya Yona. Anaweza akategeshwa samaki hapo kwenye ndoa yako, akategeshwa hivi. Anaweza akategeshwa samaki kwenye uchumi wako. Anaweza akategeshwa samaki kwenye amani yako. Anaweza akategeshwa samaki kwenye afya yako. Kwa hiyo usije ukaanza kupita Tandale kusema huko posta siendi huko. Samaki anaweza akategeshwa mahali ulipo. Anaweza akategeshwa kazini kwako, kukufanya upitie, alafu kisha pitia ukiambiwa nenda unaenda. Kwa nini upite kwenye samaki na wakati Mungu ametuinua tunakuhubiria? Kwa nini utamani kupita kwenye samaki? Kwa nini usianze leo kubadili maisha yako ukaamua kumtumikia Bwana? Kila unayekutana naye mshuhudie, mwambie Yesu anaponya. Mwambie tu kwamba Yesu ni mwaminifu. Hata kama ni kwenye daladala, jirani yako msalimie, habari za leo, umeokoka. Hata kama unajua huyu Yesu, una taarifa zake, mwambie. Afu hata ukishuka atajuanaga mbele ya safari huko. La kwako lishaliachilia pale. Mhubirie mtu, mwambie. Yaani kama umeshindwa hata kumkaribisha ni haraka, hubiri halafu mwache. Kuna mbegu umeipanda mbele ya safari tenda kutimu. Hata ukashuka kabla ujumbe haujakamilika, wewe hesabu yako imesha. Kwa Mungu umeshafanya nini? Siku imehesabika. Mzalie Bwana matunda leo. Kuna watu wanaogopa kufa lakini hawataki kuzaa matunda. Akisikia kitu ndi, mama yangu, mama yangu, mama yangu, oh Mungu wangu, Mungu wangu. Baba tuache kidogo. Issue sio kuachwa kidogo. Uachwe unafanya nini? Ni lazima tuutimize mwendo. Tuifanye kazi ya Mungu. Imani tuilinde na tuwalete watu kwa Kristo. Wale majirani wetu wale, twende tukawashuhudie. Marafiki zetu, wafanyakazi wenzetu, tuwaambie Yesu anaponya. Tuambie kuna watu wanapitia mateso, wameshaenda hadi kwa waganga kienyeji wamemaliza, hawajui waende wapi. Ni kazi yetu sisi kuwaambia Yesu anaponya. Kamwambie mtu mmoja Yesu anaponya, karibu, karibu kwa Yesu, karibu. Kama unajua kuhubiri, piga pale, ndio unajifunza hapo. Piga somo, uwe na vifungu vyako kama hela fulani kwenye pochi huko, si mnakaa hela kanauli ikitokea chochote. Hey, na wewe una vifungo vyako, una vifungu vya kwenye Biblia ambavyo unajua hivi ndio silaha yangu, akitokea namsomea hiki na hiki na hiki, alafu baadaye unaongeza tena na baadaye unaongeza tena, unazidi kuwa na hazina. Ndio kazi ya Mungu inavyoanza. Hakuna aliyezaliwa na kuanza kuhubiri, wote tulianza hivyo hivyo. Kuna mtu anielewa? Mtu mmoja, baada ya leo hata bora nisingekuja. Ya kutishana tishana tu. Simtishi mtu. Utasema imeandikwa humo au nimekuja na Biblia nyingine?
Si hii tawi lisilozaa nimekuja nao mimi mfukoni, si nimelisoma hapa? Tawi lisilozaa linafanya nini? Linakatwa. Linalozaa linasafishwa, lifanye nini? Lizidi kuzaa. Nataka ujiulize, hivi wewe ni tawi gani? Kuna watu wenyewe wako busy na mambo yao tu. Ndoa yangu, Mungu wangu, ndoa yangu Baba, katika na maombi yao ni ya kibinafsi, akiingia hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo, rika Baba, ndoa yangu Baba, Baba angalia ndoa yangu, Mungu angalia ndoa yangu, masaa mawili Baba ndoa, Baba ndoa, Baba, Baba, Baba ndoa, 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 na bado akimaliza anatoka kwenye kipindi cha maombi, amen. Anaitwa wewe mama nani? Mimi nilishasemaga mnapoteza muda. Pa, unasema Mungu wangu uko wapi? Nimetoka kuomba natoka na kofi. Baba kweli upo? Unaingia sasa kuongea mambo yako. Baba upo kweli? Shauri lako. Halafu mnakuja kutuuliza mambo magumu wachungaji. Hivi baba nakosea wapi? Unakosea mahali pamoja tu, humzalii Bwana matunda, kwa sababu kujiombea kwako hakuna nguvu kama kuruhusu baraka zikujilie. Tengeneza mazingira kuruhusu baraka kujilia. Wewe ukiomba baraka utaomba robo, lakini zinazokuja zinakuja package, dozen. Hafu haiji package moja, haiji, inakuja dozen kwa ajili yako na watoto wako, maadui zako. Yaani inakuja kitu complete. Kinakuja kitu nini? Complete. Sikiliza kwanza Isaya 54. Isaya 54 mstari kuanzia wa 13. Haleluya. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Oh, tazama yamkini watakusanyana, lakini si shauri langu. Anasema watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi aharibu, nimemuumba muhunzi afukutaye moto na wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Come on. Nimemuumba mharibu ili aharibu kila silaha, aiharibu kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Sikia hiyo. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Angalia hiyo daza nilivyokuja nzito nzito. Hiyo ni inaitwa full set, inakuja yenyewe yenyewe, ile imekuja imeshiba. Wewe ukianza kuomba mpaka haya yote yatokee, hata ukaomba mwaka mzima huwezi omba sahihi. Uanze tu kuomba watoto wako wafundishwe na Bwana. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wangu Mungu angalia, wakitaka kupigwa Baba nyanyua malaika, wakitaka kufanya hivi nyanyua Yesu. Unaomba masaa 5, alafu kajikuta umeomba vibaya, kumbe yote hayajasikika. Unaanza kuomba amani ya watoto wako. Hivi kuna mtoto, kuna wazazi watakuwa wananielewa humu, jinsi ambavyo mzazi anatamani mtoto wake asionewe, anatamani mtoto wake awe na maisha mazuri, anatamani amani ya watoto wake iwe kubwa, anatamani watoto wake wafundishwe na Bwana. Tusisikie watoto waliolawitiwa, tusisikie watoto walioingiliwa kinyume na maumbile, tusisikie watoto waliobakwa, tusisikie watoto waliojela. Watoto wetu wafundishwe na Bwana. Mtoto, mzazi wa yote anatamani hiki kinachokiongea. Yaani ukiona hiki kitu utamani, huyo mtoto sio wako. Huyo mtoto si wako. Lakini mzazi yoyote anatamani mtoto wake awe hivi ninavyoongea, afundishwe na Bwana, mabaya yasimkute. Awapo shuleni amiliki, asiwe mtu wa kuteswa, awe na amani nyingi. Watoto wetu wafundishwe na Bwana. Sasa wewe utaomba, utaweza? Utaweza kuomba vizuri? Sijasema huwezi kuomba, lakini muda utakao Utakaoomba ni mwingi sana kuliko ukaitafuta hii kwenye package ya kutumika. Ukitumika pale, umetumika pale, amani inakuwa kubwa. Haleluya. Anasema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Anasema yamkini watakusanyana kwa ajili yako, lakini si kwa shauri la Bwana. Yaani wakikusanyana wanakuwa ni adui wa Bwana na adui wako. Yaani wamekusanyana ni mpango wao, Mungu hahusiki. Yeye anawaangalia kwa kukunja ndita, anasema wacha wakusanyane kwanza. Sasa wakikusanyana si kwa shauri langu. Anasema kila silaha, sasa nimemuomba muhunzi atengeneze silaha ya moto. Anaitengeneza na inoa. Hapa amesema nimemtengeneza muharibu, yuko pale ili aharibu plani zote zinazosimama kinyume na wewe, makundi yote yanayokuongelea vibaya, plani, silaha zozote. Amemwandaa muharibu, amekaa pale. Yaani wewe unatembea hivi, unatembea na muharibu. Kuna muharibu anakulinda hivi, anakulinda hivi, muharibu. Ushaonaga zile misafara ya rais? Yaani ile katika ulimwengu wa roho ni cha mtoto hao malaika wanavyokulinda. Wale jamaa ni waharibu wale. Wale jamaa wanaomlinda rais ni waharibu. Ukitaka kujua ni waharibu, katiza mbele yao uone. We pita tu, jidai kama umechanganyikiwa sana ama una mapenzi mengi sana na rais. Ah, jamani rais nataka kukumbatia, nataka kukumbatia, nenda kumbatia hivi. Wajishangaa huko segelea. Umefikaje? Umeko na pio pio. Limekujaje hujielewi? Wajikuta tu. Mimi sitaki hata kuwaona wale jamaa. Sitaki kabisa. Siku moja tuko kwenye ziara moja, tumekaa hivi sasa, rais anapita kutusalimia, tunampa mkono. Sasa kuna jamaa wangu mmoja akamshikilia. Sasa rais akija pale tunataka na wewe story nyingi. Zile story alete wewe, alete yeye, lakini kiutaratibu ukileta wewe cha moto unacho. Sasa jamaa akaleta story nyingi. Wale jamaa wanapitaga, unaona kama wamesimama hivi. Wakipita huwezi jua wanachokifanya mpaka wakutane na wewe. Sasa mimi pale rais akaja akanipa mkono, ila anaongea hivi na mimi si nikazuba. Jamaa wakapita tu hivi. Amepita najiuliza hivi hapa. Mfupa unaona hivi nimegongana na chuma ama na nini? Naangalia hivi naona kabisa mfupa unaona. Jamaa anapita tu anakufanya hivi, lakini ni baada ya kunifanya hivi nimeondoka mkono huko hivi. Akaja msanii mwenzangu mmoja akaambia, jamaa sio kusogelea nao. Naye analalamika, jamaa sio kusogelea nao. Naambia nini? Nikasema na mimi aisee mkono nauma. Jamaa anapita. Ukiung'ang'ania ule mkono nakwambia ili ujipange. Wale ni waharibu. Wanapita hivi ni hawakugongi hivi kama mnavyogonganaga nyinyi Uswahilini. Vita mpaka watoto wamejua. Yeye anapita tu anakugusa hivi. Lakini unajua hivi hapa hili ni jiwe, hivi mkono jiwe, nimekutana nini hapa kwani? Unaweza kama koleo imefika imekukamata afu imekuachia, lakini wa nje hamna mtu anayejua. Sasa ndivyo maandiko yanasema hivi, Bwana amemwandaa mharibu, anatembea na wewe namna hii. Mtu yoyote atakayetaka kujisogeza kwako anapigwa hivi, akipigwa hivi na yeye anatoka analalamika hivi, nimeguswa na nini vile? Kwa sababu gani? Kuna mtumishi wa Bwana. No, yani hii ni zinga la siri leo ninakupa. Yaani kwa taarifa yako, hamna kitu dili katika ulimwengu wa roho kama kumzalia Bwana matunda. Hamna kitu dili katika ulimwengu wa roho kama kumtumikia Mungu. Nakwambia ukweli kabisa. Nakwambia ukweli kabisa. Anakuambia hivi, watasimama, ulimi utasimama kwa ajili ya kufanya nini? Kutaka kusema vibaya. Kutaka kusema vibaya. Anasema hivi, kila ulimi utakaosimama katika hukumu kusema wewe, mwisho wa siku utahukumiwa wenyewe kuwa mkosa. Usiwe na haraka, inaweza ikawa sio leo, lakini kesho au kesho kutwa utahukumiwa kuwa mkosa. Kwa sababu Mungu hana time ya kuruhusu wewe uanze kujibizana nao, ila anachokifanya anageuza ndimi zao, zinaanza kufarakana, zinaanza kufarakana. Watumishi tunaga time ya kwanza kurushiana maneno.
Ukiona mtumishi anarushiana maneno, ujue huyo bado hajafika viwango. Lakini viwango vyenyewe hakuna unamrushia, kwa sababu unajua ulimi unaosimama kinyume na wewe, kesho lazima uhukumiwe kwa mkosa. Na ndio maana ukimsema vibaya mtumishi wa Mungu, acha bwana kutumika wewe, acha. Kama ulize Harun na mwenzie Miriam, nani na Miriam wameondoka wanamsema Musa. Anamsema, ambia Musa, Musa amekosea sana. Unajua Musa ameenda kuchukua mke wa kimataifa. Unaona? Sasa baadaye wakaleta mazoea na yule Musa. Wakaanza kumsema. Maandiko yanamuelezea Musa kwamba Musa ni kati ya wanadamu wapole, kati ya watu duniani watu wapole. Musa alikuwa ni mpole sana sana. Kwa hiyo Musa alikuwa sio mtu wa maneno mengi. Musa alikuwa mpole. Wakachukua hiyo nafasi wakaanza kumsema Musa. Amekosea bwana, kwani Torati nasemaje tusioe mataifa? Amekosea bwana, kwani nini bwana? Kwani nini? Si unajua yale mazoea kwamba mimi ndio ndugu yake. Miriam amejiona kama yeye ndio ndugu yake, anaweza kumsema. Kuna wengine wanasemaga nyinyi hammudu yule, mimi ndio namudu. Usiseme hivyo kwa mtumishi wako, kwa sababu utapigwa mchana peupe. Sasa akasema yule mimi namudu. Akafika akasema kwani kitu gani bwana? Haruni kwani kitu gani? Musa kwani asa amekosea. Mungu akasema sikiliza, ninataka kuwaona kwenye hema ya kukutanikia sasa hivi. Wakasema Mungu, kwa nini? Kwani si tumeongea ukweli? Kwani tumekosea? Torati imesema. Akasema nataka kuonana na ninyi kwenye hema ya kukutanikia sasa hivi. Walipofika pale akasema sikilizeni, nijapotaka kusema na nabii ama na kuhani nitaongea naye kwa njia nyingine, kwa ndoto, kwa maono na kwa kitu kingine, lakini mtumishi wangu Musa ninaongea naye ana kwa ana. Mmepata wapi ujasiri wa kunyanyua kinywa chenu? Akawatandika ukoma. Miriam akagongwa ukoma pale pale. Ting! Alichokiongea ni sahihi, ni ukweli. Musa alikosea, lakini kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Ni kanuni. Nikwambia ukweli kabisa, haimaanishi ya kwamba ulimi utakaohukumiwa kuwa mkosa ni ule utakaoongelea kwako mabaya na ya uongo. Hata wakija kuongea ya ukweli, imradi wameyaongea vibaya, watatandikwa kama kawaida. Mtu anaweza sinielewe, sema kwani si ukweli bwana? Kwani si ukweli bwana? Mungu ni wa utaratibu. Kama umekosea mtumishi, kuna namna Mungu atadili na wewe, lakini atakayejichanganya pembeni atatandikwa kama kawaida. Na ndio maana wewe makini sana. Na ndio nakwambia natamani, napenda sana kuwa mtumishi. Na hunitoi hapa. Hunitoi. Nimekwambia hunitoi. Kama anza mtoi, tupange dili wote tusionekane pale kesho. Nakwambia hivi, nitaenda kuhubiria hata miti. Taambia enyi miti, lisikieni neno la Bwana. Kwani miti unadhania haina masikio? Kaulize mtini, ulisikia mbona? Na ukanyauka. Aka hapo unichomoe hapa. Hapa ni dili. Ni dili. Hamna sehemu unaweza ukalindwa na Bwana kama kuwa mtumishi. Ni dili kwa mtumishi. Hamna sehemu unaweza kuwa na amani itokayo katika kiti cha enzi bila kuhangaika kama kutumika. Na kuambia hili ni dili, mzalie Bwana matunda, hubiri kila mahali. Ukiwaona watu watangazia, usikae kimya, ongea na watu habari za ufalme. Ukitokea mwambie sikiliza, una shida gani? Unaweza mwambie sikiliza, Yesu anaponya. Usiwe mtu wa kuna watu wanafanya sana, unajua pale. Sasa nikwambie kuna hospitali ambayo hata mimi nilipigwa x-ray. Ngoja nikupe namba ya daktari. Ye kazi yake ni kugawa namba za madaktari na kueleza hospitali nzuri. Hujawahi waambia watu kwamba yupo Bwana aponyaye. Kule unashindwa kuwaambia. Kazi yako ni kuwa direct watu na kuwaaminisha. Come on. Kuna mtu mmoja ni lazima aelewe. Hao wenyewe madaktari wana mwisho wao, baadaye wanarudi kwa Bwana. Mlikuwepo wale mliokuwepo kwenye ibada ya Jumapili pale Mbutu Kichangani, kaja binti moja ana kansa. Ana kansa. Jana yake nikamwambia sikiliza, uko hospitali? Akaniambia niko hospitali baba. Nikamwambia fanya juu chini, chomoka hapo hospitali tuonane.
Hemani mwa Bwana kuna kitu chako kule. Akachomoka pap, akaambia baba, mpaka saizi nimeshachomoka, niko nyumbani, kesho tupote kanisani. Nikamwambia njoo. Amefika yule binti ananiambia, akanieleza amekata tumaini kabisa, amekata kabisa, hana matumaini. Nikamwambia sasa sikiliza, ninaitamkia hiyo kansa, ninaongea na kansa kwamba hiyo kansa iuachie mwili wako right now. Halafu nikamwambia kwamba ishara na ajabu zitaanza kutokea leo. Anafika nyumbani yule binti ananiandikia message, ambia baba, nashangaa jinsi ninavyojiona huu mwili kama sio wangu tena. Cha ajabu, toka nianze kuumwa kansa sijawahi kunywa chai. Leo nimekunywa chai vizuri kabisa. Yaani najiona huko ndani. Sasa najiona huko ndani, yani huko ndani hata sijielewi inakuaje. Nikamwambia hayo mambo huwa hayapatikani hospitalini, yanapatikana kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Na nikamwambia wait, tarehe utakayoenda kupimwa utatoka na jambo jipya. Kwa nini watu kama hao usiwakaribishe kwa Bwana? Wakaribishe kwa Yesu. Waambie Yesu anaponya. Unajua kuna watu wamekata tu. Kuna watu wanahitaji neno la faraja. Usikae kimya. Na usidhani kukaa kwako kimya eti unasikiliza Mungu anaweza kainua hata mawe. Usidhanie Mungu ameishiwa na watu. Na wala usijiloge ukasema uko peke yako. Kamuulize Elia, asa baba niko peke yangu. Ambia wewe tulia wewe, ninao wa kutosha. Na ndio maana mimi hapa naona ni nafasi yangu ya kipekee, nimependelewa na Bwana kukutumikia. Siwezi nikajiita niko peke yangu. Nikisema niko peke yangu, Mungu anaweza akainua mnyonge kutoka mavumbini akamweka kwenye nafasi yangu, afu mimi akanishusha mavumbini. Lazima uwe mnyenyekevu, tamani kutumika. Mzalie Bwana matunda. Nani uko tayari kumzalia Bwana matunda? Uko tayari kuanza upya? Manake angalia, unaweza usipande madhabahuni, mwingine anaweza akapanda madhabahuni. Yule ambaye hawezi kupanda madhabahuni aende akamlete mtu wa kuja kumsikiliza aliyepanda madhabahuni. Atakayeshindwa kumleta mtu wa kumsikiliza kuja kupanda madhabahuni, wezesha basi madhabahu hiyo ifanye kazi kwa fedha zako. Watatumwaje? Wataendaje wasipopelekwa? Wapeleke. Sasa mimi niko busy, uko busy ndio, wapeleke wanaoenda kufanya kazi ya Mungu, wapeleke. Wapo ambao kazi yao wamejitoa kwa, wapeleke kwa namna iwayo yoyote, tumika. Kama usipoweza kuhubiri, walete watu. Ukishindwa kuwaleta watu, support huduma au injili isonge mbele. Tayari wote kazi yetu ni hii, ni moja, wala hakuna kazi bora kuliko nyingine. Huwezi ukasema yani mimi naonaga tu kazi bora ni ile ningesimamaga pale, yani hapo ndo ningejua nimemzalia Bwana matunda kuliko. Kila mtu ni kwa nafasi yake. Sio wote tunaweza tukafanya kazi moja. Kila mmoja afanye kazi yake ambayo anaweza, lakini jumla yake iwe ni kumzalia Bwana matunda. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mzalie Bwana matunda. Hautakuwa tawi la kukatwa, utakuwa tawi la kusafishwa sana. Haleluya. Kuanzia leo kataa kuwa mgeni mahali hapa. Usikubali kuwa mgeni mahali hapa. Kwa nafasi nyingi tu hapa. Kama unataka kuwa mwana bendi, bendi iko hapa. Mzalie Bwana matunda. Kuna watendakazi tunawahitaji hapa. Tunahitaji watu. Kama unataka kuwa mtendakazi mahali hapa, sema mimi nitakuwa mtendakazi, utafika mapema hapa kwa ajili ya kuwasaidia hata wanaoanguka na mapepo hapo. Unakuja mapema hapa. Au vipi huko wanaume? Unakuja mapema sana, inakuwa mnamzalia Bwana matunda, unakuja.
Naona huko mmejaa namna hii. Kuna watu hapa wanaleta vurugu. Akija wewe uliyejaa ukimpiga kama spana, unatulia tu, mchungaji anaomba hapo. Hey! Kuna wengine wana shughuli kweli, ushangaa ameng'ang'ania suruali ya mchungaji. Sasa mimi unadhani mimi nitaacha suruali ishikiliwe nianze kumwombea mtu? Ah, nashikilia kwanza suruali yangu kwanza. Sasa wewe ukija utasaidia asing'ang'anie suruali yangu, sawa sawa? Ili mimi nifanye nini? Wewe huwezi ukaomba, basi linda suruali ya mchungaji. Unawahi mapema kulinda suruali ya nani? Ya mchungaji. Mwingine anakuja, unawahi mapema kwa ajili ya kuchukua vile kitambaa, unaenda kumfunika ambaye hajisitiri. Ishatokea mapepo hapo, unashangaa dada anakuja ile staili ya kwanza kupandisha mapepo, anachukua hii anajivuta. Ni nani atakayeenda kumsitiri? Lazima wewe umzalie Bwana matunda kwa kwenda kufanya nini? Unamwahi kabla jicho liwalo lolote alijafanya nini? Halijaona. Umemzalia Bwana matunda. Kuna njia nyingi za kumzalia Bwana matunda. Usikataa kuwa mgeni. Kataa kuwa mgeni kuanzia leo. Sema kuanzia leo mimi sio mgeni. Kuanzia leo mimi sio mgeni. Haleluya. Kwa kila kitu kumzalia Bwana matunda kwa nafasi yake. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Umenielewa vizuri eh? Na ukifanya hivyo utashangaa tu kuna mapepo hayakushiki tena. Magonjwa unashangaa yanafanya nini? Yanafanya nini? Yanakuachia. Nikumbushe kuna mfano fulani nitaka nikupe, lakini kwa kuwa utanichukulia muda, wiki ijayo mnikumbushe niwape mfano wa maisha yangu mimi mpaka mnaniona niko hivi. Kuna kipengele fulani nataka ukielewe, alafu na wewe utasema hata mimi ningekuwa hivyo, hata mimi nisingekubali, ningekuwa hivyo. Kwa nikumbushe wiki ijayo. Haleluya. Nitakuja kukupa hiyo package. Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama kwa miguu yako.